Hello, hello watu wangu, hope mko poa. I'm also good, I'm fine. And now guys, mambo ni mengi, muda ndio mchache, mambo inaendelea kuchemka. Mungu anaendelea kutufichulia siri tuweze kujua wanaotupenda na wanaotutakia mabaya. But guys, if you look at this Kibet, Kibet kuna siri amekuja kutomboa, lakini ajui kama anatomboa siri. Kibet ako na message lakini ajui kama anapeana message. Sababu when I look at this guy, this guy is a killer. The dressing code, it is telling us a lot. Okay, let us leave about the dressing code. Huyu jamaa amekuja akisema that Obada ameuliwa, lakini mwenye ameweza kumuelewa akianza the statement amekuja akasema Obada ako wapi sababu hatumpati. Akarudi akasema tumempata akiwa ameuliwa, lakini ako wapi? I don't know. Hata kama wewe ni mjinga kiasi gani, Hata kama ni mtoto mwenye hajaenda shule, who is not, ni nani aoni that hapa kuna a planned mission? And the planned mission, it either wakuwe wameua Obada ama wanataka kumuua after this, lakini wamekuja kupima Freddy waone kama wakimuua wawekelee Freddy, kama Freddy ataweza kuingia box. So ni mjinga anakuja kudeal na intelligent person, sababu Freddy ameshajua hapa kuna kisungumkuti, kuna kitu inapikwa. And I am happy to Freddy and Senior Dave sababu wamesikiza tu hiyo ujinga and they have pretended like hawako in pain, but when we look at Freddy, Freddy is in a lot of pain. So huyu jamaa plani yake anataka kuua Obada ama akuwe ameshamuua. Na the reason as to why wanataka kuua Obada, wanataka kuficha evidence. Na kitu ingine ni sababu walikuja wakaona Obada hayuko pande yao. Sababu guys, in the office of Senior Dave wakati wa sanitization tuliona Obada hata hakushida tu akiargue na simu, alitoa tu simu yake na akapeana. But when we go to Kibet, Kibet alikuwa anakataa sana na simu yake. But Obada insisted that ni lazima upeane hiyo simu ndio tuweze kujuana. So huyu Kibet alikimbia kwa the OCS akamwambia huyu jamaa atatuuza. Huyu jamaa tumefika pale akatugeuka. Akasahau kuwa hakuwa ameambia Obada kama you are supposed to be under my command. That why tulikuwa tunaona Obada amenyamaza tu, sababu hata pale kwa msitu Obada hakuwa na mambo mingi. Mwenye alikuwa kielele sana ni Kibet. Tukikuja kwa ofisi, Kibet ndiye anaongea sana, Obada tu ni venye alinyamaza. So bado hakuwa amemwambia kuna mission, kuna another mission, a big mission inside the mission yenye tunaenda kufanya. And in the inside this mission unafaa kukua under me. Hakuwa amemualert. And that is the way God works. Alisahau kumpanga ndio akifika pale to be ashamed. God wanted to ashame these people. Mungu alikuwa anataka kuwaanika. So God wanted to ashame Kibet na OCS wake. Na pia nikasema ni vizuri that Freddy aliweza kuomba hawa watu from that station so that ataweza kujua ni nini anapikiwa, ni nini anatayarishiwa. Sababu maybe Freddy thought that huyo OCS ni rafiki yake. Labda Freddy thought that huyu ni mtu mwenye naweza taka usaidizi wake. Lakini wakati Mungu anafanya kazi mtu ajuangi. It good venye alifanya hivyo ndiye aweze kujua anakaa na akina nani. Huyu OCS ni nani. Tunaelewana watu wangu? So what I know and what I believe is No matter what, Freddy and Senior Dave, they are already the conquerors. Wamejaribu uchawi imewashinda, wakaona sasa afadhali they try the game of eliminating, na hata yenyewe imefail. So sasa hatujui watafanya nini, lakini let me remind these people that kulisemekana wanajua hadi zile hoteli wanakulanga. This is the high time Freddy and Senior Dave and your team mwache kukula kwa hoteli, sababu hamjui ni nini kingine kinapikwa. Huyu ameshaua mwenzake Obada, huyu anaonekana ndiye atatumika pia, atatumia mwingine, hawezi sasa kukuja kuwaletea kitu yenye iko poisoned. So you need to be very much careful. Mungu anawapigania. God is fighting for our team. And guys, last night I had a dream of Freddy akienda kutoa dhabihu, lakini ile dhabihu vyenye ilienda ni Mungu atasimama. Haikuwa dream poa, but I prayed, but we hope that everything will go on well. But in that mission ya kutoa dhabihu, Freddy and the team, they emerged to be the winners, lakini kulikuwa na vita. So guys, we pray for these people and we know that our God is working. Yani Mungu anatembea akiwa juu ya hawa watu hivi. Mungu anatembea akiwa juu ya Freddy na Senior Dave hivi. Watu wakiwa, binadamu wakiwaachilia, Mungu ako pamoja na wao. Wanaangalia, wanaona sasa hawatakuwa wanapata chenye walikuwa wanapata. So that why these people are so harsh. The killer has killed the partner. Now they are rushing to Freddy without knowing who is Freddy, who is Senior Dave. Anyway guys, watu wangu nawapenda sana tena zaidi, and we continue praying because prayers is the key, prayers is the weapon. So guys, I love you so much. We meet to the next video. Bye.